Na mwenyekiti Hassan Mikazi, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Morogoro.
Naam.
Swali kubwa hasa kwanza tukianza na watoto wenye ualbino wanapaswa walindwe kwa namna gani hasa?
Asante sana. Tunapozungumzia watoto wenye ualbino tunazungumzia watoto kama watoto wengine. Tofauti tu ni kwamba hawa wana ualbino na wale wengine hawana ualbino. Kwa hiyo namna ya kumlinda mtoto mwenye ualbino analindwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Tukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano kwenye ibara ya 14 inaweka wazi kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye tunasema akiwa mwaka 0 mpaka na kuendelea au akiwa kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa ana haki ya kulindwa uhai wake. Lakini kusoma pia ibara ya, kama sikosei, kwenye ibara ya 15, 13 inazungumzia swala la usawa, lakini vile swala la ulinzi na usalama. Lakini tunayo sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo pia inazungumzia pia haki za mtoto. Kwa hiyo pia mtoto mwenye ualbino analindwa na kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009, lakini vile vile analindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyoeleza haki za binadamu. Lakini tukumbuke kwamba Tanzania pia imesaini mikataba mbalimbali, mikataba ya kimataifa, mikataba ya kikanda, lakini vile vile na sheria mbalimbali. Kinachoongezeka kumlinda mtoto mwenye ualbino sana sana anaongezewa yale mahitaji yake muhimu, kwa sababu kila mtu ana mahitaji yake, na kwa watu wenye ualbino pia wanayo mahitaji muhimu kulingana na hali ya ualbino wao. Kwa mfano, mtoto mwenye ualbino anapaswa kuhakikisha kwamba analindwa asiweze kuathirika na mionzi ya jua kutokana na kukosa ile rangi yake ya asili katika ngozi zake. Lakini vile vile anapaswa kulindwa katika mazingira mbalimbali yanayomzunguka, na ulinzi wa usalama wa mtoto kwanza unaanza kwa mzazi, ambaye tukizungumzia mzazi ni baba na mama, kuhakikisha kwamba mara tu kabla ya kumzaa mtoto, baada ya kumzaa mtoto, ulinzi ule wa msingi wa mtoto uko chini ya mzazi wa mtoto mwenye ualbino. Then tunakuja jamii ambayo inamzunguka huyu mtoto, kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama katika mazingira yote na anapata haki zake zote za msingi kama zilivyoainishwa katika mikataba, sheria, katiba, lakini vile vile katika masuala mazima ya kijamii katika kumlinda mtoto.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa utangulizi huu na kwa kujibu swali hilo, na labda turejee kwa mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu mkoa wa Morogoro, Oscar Changala. Swali langu kwako ni kutaka kufahamu kwamba ni mnatumia njia gani kumlinda mtoto mwenye ulemavu?
Sisi kama shirikisho, kama mwamvuli wa vyama vya watu wenye ulemavu, tunatetea walemavu wote wa aina zote na kuwasemea walemavu wa aina zote. Kwanza kabisa tunawashauri wazazi kuwa karibu na watoto wenye ulemavu wa aina zote. Kwanza kabisa wazazi wawe karibu na watoto wenye ulemavu wa aina zote. Lakini pia kama wamefikia umri wa kwenda shule, waweze kupelekwa shuleni. Lakini tunapendekeza au tunashauri zaidi waweze kuwapeleka kwenye shule maalum, kwa sababu sasa hivi nchi yetu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, kwa kweli tunampa kongole sisi watu wenye ulemavu. Zipo shule nzuri zilizoanzishwa na zinaendelea, zinafanya vizuri. Kwa hiyo wakipelekwa kwenye shule maalum itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini tatu, tunatoa elimu, kwa sababu kama nilivyoeleza toka mwanzo kwamba sisi ni shirikisho, tunatoa elimu kwa wananchi wote kwa ajili ya kuwasemea watu wenye ulemavu. Hayo ndio tunayoyafanya kwa niaba ya kukinga ukatili kwa watu wenye ulemavu.
Sawa, asante sana kwa pia kwa majibu mazuri, na nafikiri sasa tuweze kuungana na mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania, LHRC, ili kupata maoni yake pia. Ningependa kufahamu kwamba Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania kimefanya juhudi gani hasa kupinga ukatili kwa watoto wenye ualbino na wenye ulemavu na mafanikio yake ni yamepatikanaje?
Asante. Kwanza nishukuru nafasi hii kushukuru kwa kupata mwaliko wa kuwa sehemu ya wazungumzaji katika shughuli hii ambayo mmeiandaa siku ya leo hapo Morogoro. La kwanza ni kwamba sisi kama kituo cha kwanza tunafanya utafiti kuonyesha tathmini ya hali ya haki ya binadamu hapa nchini, taarifa ambayo inatolewa kila mwaka, kila baada ya mwaka mmoja, ambayo inakuwa imesheheni taarifa na tathmini mbalimbali za masuala ya watu wenye ulemavu, haki za watoto, makundi maalum kwa ujumla. Kwa cha kwanza sisi tunatoa hiyo taarifa ambayo ndani yake inakuwa inaeleza yani haki gani hasa za kundi gani ambazo zinakuwa zimevunjwa zaidi. Lakini namba mbili, sisi tuna kitengo mahususi kabisa kinachodili na masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo masuala yote ya ulemavu hapa kwetu yanakuwa referred kwenye hicho kitengo. Lakini namba tatu ni kwamba tunafanya kazi ya utetezi, utetezi wa mifumo ya kisheria, mifumo ya kitaasisi za kisera, lakini pia utetezi katika mifumo ya kielimu, utetezi katika mifumo ya kiafya, pamoja na utetezi katika mifumo ya haki kwa ujumla katika kundi hili la watu wenye ualbino, kuhakikisha kwamba wanakuwa na ustawi na haki katika jamii yao miongoni mwa Watanzania. Na namba tatu ni kwamba ikitokea tukio basi tunapiga kelele, tunatoa kauli, tunatoa statement ya kukemea, na hata juzi tumeona tukio la mtoto Asiwe, tulitoa kauli na mamlaka zimesikia. Sasa mmeona sasa serikali imekuja na statement.
Sawa, pengine sasa kwa juhudi hizo ambazo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu linachukua, kwa nini jamii bado inaendelea kutenda ukatili licha ya utetezi wao wa kituo chenu ambacho mnachokisimamia au mnachokifanyia kazi Tanzania?
Asante sana. Nafikiri ni ukiangalia labda kabla ya kujibu swali, turudi nyuma tuangalie labda msingi au chanzo cha haya mauaji na uonevu kwa watu wenye albino ni kitu gani? Utagundua kwamba chanzo kikubwa cha haya madhira kwa hili kundi ni imani potofu.
Kwa uzoefu wenu katika shughuli hizi za usimamizi wa haki na sheria nchini Tanzania, pengine mmeona kwamba ni wakati gani matukio ya kutendewa ukatili dhidi ya watoto wenye ualbino lakini pia na watoto wenye ulemavu huwa yanajitokeza kwa kipindi gani hasa?
Utagundua kwamba kwa uzoefu na tafiti zinaonyesha kwamba matukio hayo yanaongezeka sana wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi utakuta kwamba matukio ya kushambulia kwa watu wenye albino yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo automatically tu lazima kuwe na hisia kwamba watu wanaotafuta uongozi ndio wanaotuhumiwa kujihusisha na masuala haya. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tumebaini na tumechukua wito, na nadhani nimesema mara kwanza kwamba ni muhimu sana watu wakaamini kwamba utajiri unaopata kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, uongozi unaopata kwa kufanya kazi kwa kujiandaa, kufanya kampeni nzuri, kuwa na timu ya kampeni nzuri, kuwa na ilani nzuri, kuwa na fedha, kuwa na mtandao wa wanachama, sio kwenda kuua mwenzio. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi ndio matukio yanakuwa mengi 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 zaidi, na hilo linadhihirishwa pia mwaka 2022 ilitokea tukio kule Mwanza Kuiba, mtu mwenye albino miaka mzee aliuawa. Wiki 2 wiki 4 zilizopita Geita pia mtoto mwenye miaka 10 Julius Kazungu naye alijeruhiwa na hatimaye mtoto huyu Asibu naye amepoteza maisha. Kwa hiyo utagundua kwamba miaka ya uchaguzi matukio yanakuwa ni mengi zaidi, na swala ambalo kwa kweli linashangaza na kusikitisha.
Nashukuru Maduhu, labda tumalizie kwa kwamba serikali inapaswa kuwajibika labda vipi katika matukio ya ukatili dhidi ya watoto wenye ualbino lakini na wenye ulemavu kwa ujumla wao, kwa kifupi sana.
Nafikiri serikali cha kwanza kuimarisha mtandao wa kiulinzi kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa, kata mpaka taifa. Namba mbili, wanajamii wenyewe pia, yani tusiruhusu mtu akaja akachukua mtoto akatokomea naye akakaa naye wiki 2 akasema kama hatumjui, yani haiwezekani. Yani kwa hiyo wito wangu ni kwamba Mtandao wa kiusalama uimarishe zaidi kuanzia ngazi ya chini kabisa, kijiji, mtaa, kitongoji mpaka taifa. Tukiimarisha mifumo ya kiulinzi hiyo, sungusungu wale, kuhakikisha kwamba mauaji dhidi ya watu wenye ualbino yatakuwa ni historia katika nchi. Asante sana.
Nikushukuru sana Maduhu na kwa ushiriki wako na maelezo ambayo pia yameenda kwa kina.
Asante sana. Asante.
Naam, huyo ni wakili kutoka chama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC alipokuwa pamoja nasi. Nirejee sasa kwako mwenyekiti wa chama chenye Ualbino Tanzania. Mnaitazama vipi jamii ambayo inaendelea kutenda vitendo hivi angali bado kuna sheria na taratibu ambazo inapaswa kuzifuata au kuzisimamia?
Cha kwanza ambacho tunakiona kwenye jamii kama alivyotoka kuzungumza wakili ni kwamba jamii bado ina mtazamo hasi juu ya watu wenye ualbino, na hii ni kihistoria tokea huko zamani. Jamii ina mitazamo tofauti tofauti kwa watu wenye ualbino. Wapo wenye mitazamo chanya, lakini vile vile kuna wale ambao wana mitazamo hasi. Sasa pale wale wenye mitazamo hasi huwa wako katika jamii zetu, na namna gani ya kubadilisha mitazamo? Kuna kutoa elimu kwa jamii ambayo jamii iweze kuelewa hasa ualbino ni nini, kwa nini mtu anazaliwa akiwa na ualbino, labda changamoto zile tu za kimaumbile ambazo mtu mwenye ualbino anakutana nazo na namna gani ya kukabiliana nazo. Lakini bado tunao wajibu pia wa kuelimisha jamii juu ya sheria na haki za watu wenye ulemavu, wakiwemo pia watu wenye ualbino.
Nikushukuru sana kwa majibu hayo. Nadhani sasa tuweze kupata pia mtazamo wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ambaye tutakuwa naye kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama, ambaye pia na yeye atasema jeshi lake ama jeshi analolisimamia hapa mkoa wa Morogoro linachukua jitihada gani za kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa kundi hili unaimarika.
Asante sana ndugu mtangazaji na wapenzi watazamaji. Mimi kwa jina naitwa Alexi Sospeter Mkama, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro. Kwa mkoa wa Morogoro niseme tu masuala yanayohusu watoto, hili ni masuala ambayo ni mtambuka, ambayo yanagusa kila sekta, yanamgusa kila mtu na kila mtu anao wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa analindwa. Kwa upande wa Jeshi la Polisi, tumekuwa tukijihusisha sana na ulinzi na usalama wa mtoto kwa namna mbalimbali, na tunajihusisha hivyo kwa sababu baadhi ya makosa ambayo tunapokea kwenye vituo vyetu vya polisi yana miongoni mwa victims, waathirika wa hayo matukio ni watoto. Mfano, tuna matukio ambayo unakuta watoto wanabakwa au wanalawitiwa, wakati mwingine wanauawa au wanatumikishwa au wananyimwa haki ya kuendelea na elimu na mambo mengi tu yanakuwa yanamwelekea mtoto. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Polisi, kwanza tunalo dawati la jinsia na watoto ambalo kazi yake pia ni kuratibu au kufuatilia ulinzi wa mtoto na wadau wengine kama wanawake, lakini mpaka hata wanaume kwa sababu ya jinsia. Lakini pia tunachukua hatua za kisheria, maana yake kupeleleza matukio ya kesi zile ambazo zinahusu watoto. Tuna wapelelezi maalum ambayo msingi wanapeleleza matukio ambayo yanahusu watoto ili kusudi kuyapa umuhimu wa kipekee. Lakini pia tunashirikiana na wadau wengine, tunashirikisha wadau wengine, kwa mfano ustawi wa jamii, tunakuwa tunashiriki nao, mahakama tunashiriki nao, ofisi ya mashtaka na wakati mwingine ofisi za wakuu wa wilaya na watu wengine wote ambao wanashughulika masuala ya watoto. Kwa hiyo mikakati ipo na ni endelevu. Sisi kitengo chetu cha dawati na wengine wakaguzi wa kata pia wamepewa assignment, wamepewa majukumu maalum ya kufuatilia ulinzi na haki za watoto, wakiwemo hao ambao wanasema wanakuwa na ulemavu mbalimbali, ikiwemo ulemavu wa ngozi, ulemavu wa viungo na ulemavu mwingine ambao unatokana labda na maradhi au kwa asili tu kama wamezaliwa wakiwa walemavu basi wakawa wanafanyiwa ukatili fulani. Sisi yote hayo kwa kirefu chake tunafuatilia. Binafsi kwa kweli niwashukuru sana wananchi, hasa wa mkoa wa Morogoro, wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, na kimsingi wananchi wanachohitaji ni kule kuwakaribia. Unajua kumekuwa na mila na desturi zile ambazo zinakuwa zinafanya tuseme labeling, yani zinawaona watu fulani wenye matatizo kama kuwatenga vile.
Lakini sisi jeshi la polisi hasa kupitia hili dawati la wakaguzi wa kata, polisi kata wale, tumepata mwitikio mkubwa sana kwa sababu wale polisi wamekwenda mpaka kwenye ngazi za vitongoji, vijiji na kata zenyewe. Kwa hiyo wameweza kukutana na watu moja kwa moja, wamejenga ukaribu. Kwa hiyo watu wengi wana respond na wanatukaribia, na baadhi ya changamoto sisi tumeweza kuzitatua kupitia wakaguzi wa kata. Mikakati endelevu, sisi tumejikita zaidi kwenye kuelimisha, elimu, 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 na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana kwamba kuliko kwenda kupambana na uhalifu, sisi tumejikita kwenye kutanzua na kuzuia uhalifu. Na ili uweze kuzuia uhalifu, kwamba watu kuna wengine wanafanya uhalifu bila kujua. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu. Kwa hiyo tumewekeza kwa watu wetu, tunatoa mafunzo kwa askari wetu kusudi waiendee jamii wakaieleze nini maana ya ukatili, nini wafanye wanapopata mtoto kwa mfano mwenye changamoto za ulemavu wafanyeje. Lakini pia tunatoa mawasiliano yetu kusudi kuweka ule ukaribu. Mimi nitoe wito tu kwa wazazi, lakini pia kwa vijana pamoja na watoto rika zote, nitoe wito kwamba kuacha kufanya vitendo vya ukatili. Kwanza kwenye imani zetu, ukimfanyia ukatili mtoto, hiyo ni laana. Inakuwa ni laana kulingana na imani au mafundisho ya vitabu vyetu. Lakini pia unaandaa taifa ambalo linakuwa lina frustration, limechanganyikiwa, halina mwelekeo, ambalo halina maadili. Kwa hiyo maana yake ni hatari kwa taifa letu. Kwa hiyo tuzidi tu tushikane pamoja, tuachane na hivyo vitendo kusudi tujenge taifa ambalo ni imara na bora zaidi.
Turejee sasa kwa upande wako mwenyekiti, namna gani sasa watoto wenye ulemavu wako hatarini kukatiliwa dhidi ya wale wasio na ulemavu?
Kwanza kabisa niseme ni kwa kiwango kikubwa, kwa sababu imani potofu inawasababisha watu ambao sasa si watu wenye maadili mema kufanya mambo ambayo hayastahili. Kwa cha kwanza kabisa ni imani potofu. Lakini pia walio wengi wanajua kwamba wanapokuwa na mtu mwenye ulemavu katika familia ni mkosi. Mimi niseme hapana, si mkosi, kwa sababu kila kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekileta hapa duniani kina haki ya kuishi. Sasa mtu anapofikia stage ya kukatili maisha ya mwenzake ambao ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, japo ni ulemavu, na ulemavu niseme si ugonjwa.
Nikushukuru sana. Labda pengine sasa ni maoni gani ambayo chama cha watu wenye ualbino Tanzania, lakini kwa ngazi ya mkoa wa Morogoro pia unazungumzia mlionayo?
Labda mimi nielekeze maoni yangu kwa jamii, lakini vile vile serikali pamoja na hata wadau mbalimbali wakiwemo pia na watu wenye ualbino wenyewe. Nikianza na jamii, hakuna ushahidi wowote ule ambao unaonesha kwamba kuna mtu alimuua mtu mwenye ualbino au mtu mwenye ulemavu wowote au alitumia kiungo cha binadamu kwa namna yote ile akafanikiwa. Tunaona wengi wanaishia kwenye mikono ya jeshi la polisi, wanaingia kwenye matatizo na wakati mwingine wanaingia kwenye kukosa amani, kuishi hata kwa amani, wakihofia kwamba huenda wakijulikana wanaweza wakakamatwa au wakafanyiwa matendo mabaya na wananchi. Kwa hakuna uhusiano wowote ule kati ya kiungo cha binadamu yoyote yule, sio tu mtu mwenye ualbino, na mtu kupata utajiri, mtu kupata nafasi ya kisiasa, kupata uongozi au kupandishwa cheo au kwa namna nyingine yote ile ya mafanikio. Hakuna. Mafanikio yanapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii na kuendelea kushirikiana na jamii nyingine katika kutafuta fursa mbalimbali. Hapo ndipo mafanikio yanaweza kupatikana. Lakini kwa upande wa serikali, ushauri wangu ni kwamba kwa upande wa jeshi la polisi uendelee kuimarisha mifumo yao ya kiulinzi na kiusalama ili matukio haya yanapotokea yaweze kupatiwa majibu kwa haraka. Kwa maana mtoto anapovamiwa, basi kabla ya kutendewa vibaya, taarifa zinapokuwa zimetolewa, jeshi la polisi liweze kuharakisha uchunguzi wake na kuweza kuwakamata wale wote ambao wanahusika na tukio hilo kabla hawajaleta madhara. Lakini kubaini mitandao yote inayohusika na haya mauaji, kwa sababu tunakwenda karibia ni miaka 20 sasa mauaji yanatokea, lakini tunajiuliza ni nani anayefanya haya kwa miaka 20 sasa. Kwa hiyo naamini kwamba kama jeshi la polisi taongeza nguvu na wananchi watatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, huu mtandao wote utasambaratika. Lakini kwa upande wa serikali yenyewe inapaswa sasa kutekeleza Mpango mkakati wa taifa wa kuwalinda watu wenye ualbino. Tunao mpango mkakati wa taifa ambao ulianza mwaka 2006, mwaka 2016 mchakato wake, na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kwamba utazinduliwa rasmi mwezi wa 8. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwaka huu, kwa maana kwamba ule mpango unazungumzia mambo makubwa manne.
Kwa maana ya mwaka huu
Eneo la kwanza ni eneo la tunasema ni ulinzi wa watu wenye ualbino kwa maana ya kuzuia tukio lisiweze kutokea. Lakini eneo la pili ni swala la tunasema ni kuna prevention kwa maana ya tunalinda lisitokee, lakini kuna kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama.
tunalinda
Sasa pale inapotokea tukio tuna react vipi? Jeshi la polisi na mifumo mingine inachukua hatua gani? Lakini kuna masuala mengine ya tunasema ni elimu kwa jamii, swala la ustawi mzima wa watu wenye ualbino. Tukiangalia watu wenye ualbino wana changamoto nyingi, masuala ya elimu, masuala ya afya. Hayo wakati mwingine na umaskini yanasababisha pia watu wenye nia ovu kutenda tukio hilo kwa haraka. Ukiangalia hata ile familia aliyokuwa anaishi yule mtoto Asimwe, ukitazama kale kanyumba ambako alikuwa anaishi, utaona kabisa ni umaskini ulio kisiri kwenye ile familia. Kwa mtu akija anaweza akatumia hiyo kama fursa. Lakini kama watajengewa uwezo kiuchumi na kielimu, tutaona kwamba matukio haya hayatokei zaidi mijini, zaidi yanatokea kule vijijini ambako watu wanaishi katika mazingira mabaya. Kwa hiyo kwa huu mpango endapo utakuwa umezinduliwa rasmi na utafanya kazi, tunaamini kwamba matukio mengi ya ukatili yatapungua kwa sababu watu wenye ualbino watakuwa wamewezeshwa kiuchumi, watakuwa wamewezeshwa kielimu, lakini vile vile swala la ulinzi na usalama na ulinzi wa mtoto mwenye ualbino na mtu mwenye ualbino utakuwa umezingatiwa. Lakini swala la mwisho ni swala zima la elimu sasa kwa jamii, kwa maana ya isibaki kwa chama cha watu wenye ualbino au taasisi zinazojihusisha na kuwatetea watu wenye ualbino ndio ina jukumu la kutoa elimu kwa jamii, kwamba ibaki kuwa ni sera ya nchi kwamba serikali iweze kuwajibika kuweka mikakati ya kutoa elimu kwa jamii, vyombo vya habari, mashirika sio ya serikali, taasisi za dini, na kila mtu awe anapimwa ni kwa namna gani amewajibika katika kuhakikisha kwamba swala zima la ulinzi na usalama wa mtu mwenye ualbino linazingatiwa katika nchi yetu ya Tanzania.
kwa jamii. Nikushukuru sana Hassan Mikasi, lakini pia kwa kifupi sekunde 30, mwenyekiti, karibu uweze kutoa wito wako pia kwa jamii.
Asante sana. Mimi kama mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, maoni yangu kwa Watanzania, kulingana na hali hii inayoendelea kujitokeza, mimi niseme sasa kila mmoja awe mwalimu wa kumwelimisha mwenzake.
Nikushukuru sana na kwa kweli mmeweza kuchangia mawazo mazuri na kueleza kwa upana zaidi kuhusiana na suala hili la ukatili wa watoto wenye ulemavu lakini na wenye ualbino kwa pamoja. Nafikiri haya mawazo yote jamii itaendelea kuyachukua pia na kuhakikisha kwamba inachukua hatua ya kulinda na kuwahifadhi hawa watu ama ili kundi na kuhakikisha kwamba sheria na taratibu zote za nchi zinachukuliwa. Ulikuwa nami John Kabambara kutokea Morogoro. Nikushukuru sana wewe mtazamaji na msikilizaji wa Tanzania Kids Time. Karibu tena katika vipindi vingine vinavyoendelea kuhusiana hasa na masuala yanayowahusu watoto, na utaendelea kupata mada mbalimbali zinazozungumzia hasa ukatili, lakini pia haki zao za watoto, maana hili ndilo kundi ambalo ni kubwa kwa Tanzania, ukiondoa mbali na vijana wale wa umri wa miaka labda 25 na kuendelea. Nikushukuru, kila laheri, endelea kuwa pamoja nasi.